Huduma ya ukombozi na uponyaji. HOMINA, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK. MWANSASU.
Hosana. Amina. Nami natawala na kumiliki.
Amina. Jitambulishe.
Mimi naitwa Debora Mapinga, natokea Igagala.
Walioko kulia kwako.
Kulia kwangu huyu ni mtoto wa mdogo wangu ambaye wamepakana, ndio mamake huyo.
Huyu ndo mamake Messi.
Mamake Messi.
Anaitwa nani?
Anaitwa Rebeka Miamba.
Kushoto
Ni binti yake ambaye walioongozana kuzaliwa na Messi.
waliongozana na Messi. Kwa siku ya leo umesema mnapenda kumshuhudia Mungu wa madhabahu ya HOMINA kwa matendo makuu aliyoyatenda, kwamba mwaka huu mwezi wa 6 huyu Messi kitovu kilianza kutoa usaha na kuvuta kwa ndani. Inaonekana katika hii changamoto ya hiki kitovu mliamua kwenda hospitali. Ilikuwa kuwaje hili swala?
Ni kweli mdogo wangu alinipigia simu. Akasema mdogo wangu alinipigia simu kwamba Messi anaumwa, wamenipigia simu anaumwa, yupo shuleni anasumbuliwa kitovu.
Ongeza sauti, ongeza sauti.
Kwa hiyo nimemtuma ufi yake akamnunulie dawa. Nikasema hali yake inaendeleaje? Akasema hali yake inaendelea vizuri. Nikakaa kama wiki mbili hivi zikapita, akanipigia simu tena. Akasema Messi tena wamenipigia simu, amesema kitovu tena kinavuta kwa ndani. Nikasema kwa hiyo umefanyeje? Akasema nimesema waende kwa mgao.
Sitaje majina ya watu. Kwa mlivyoenda hospitali kikatokea nini?
Akapewa dawa,
Baada ya kutumia hizo dawa
kukawa hakuna mabadiliko.
kukawa kuna mabadiliko.
Siku nyingine tena akanipigia simu mdogo wangu, ilikuwa saa 11. Mimi nilikuwa shambani. Akasema hivi, walimu wamenipigia simu kule, wamesema Messi hali tena imechange, anaumwa tena. Hali ile ile. Akasema ndio.
Imechange ndio nini?
Yaani tena amebadilika, naendelea kuumwa.
Aha.
Nikasema hali ile ile, wakasema ndio. Akasema nashindwa hata kuamka. Nikasema sasa mimi hapa nipo shambani, tufanyeje? Akasema mpigie simu dada yake, maana kuna binti mwingine wa mwenyewe mdogo wangu mkubwa, tunaishi wote Igagala. Kampigie simu huyo binti aende kuchukua mdogo wake. Nikasema sasa mimi hapa salio sina, mpigie wewe. Akampigia kweli, ile binti akaenda shuleni kumchukua. Kufika kule akasema mama mkubwa, yaani huyu mtoto hata kwenda naye hospitalini haiwezekani. Nikasema kwa nini? Akasema haongei, haoni, hatembei, yaani sijui tufanyeje. Kwa hiyo hapo itakuweje? Akasema nataka nichukue bajaji. Nikasema sasa kama naona hali ngumu, usiende naye hospitali, uje naye moja kwa moja huku nyumbani. Kweli yule binti akafanya hivyo, akachukua bajaji akamleta mpaka pale nyumbani. Kufika pale nyumbani, sisi tulifika shambani tulifika pale nyumbani saa 1. Kufika ndio anaingia na yule mtoto amembeba. Hali ngumu.
Akawa amezimia.
Amezimia, akafika akamwegesha tu kwenye kochi. Nikamuita Messi, akasema mbe, yani hapa.
Hiyo hali ya kuzimia imekumtokea nyuma.
Hiyo siku ndio ilikuwa siku ya kwanza.
Ndio ilikuwa siku ya kwanza. Alikaa masaa mangapi?
Huko shuleni hatujui huo muda ilikuwa ni saa ngapi.
Nyumbani.
Nyumbani tulipofika pale ikabidi nikasema kwa mwenzangu hapa ni kazi, tuanze tu kwenye maombi, tumkabidhi Mungu. Kusema kweli tukaomba toba, tukaanza kumuombea, tukaombea, tukaona baadaye anaanza kuona. Tukaenda.
Ilikuwa mwezi gani hilo swala?
Ilikuwa ni mwezi wa 7.
Mwezi wa 7. Baada hapo kiliendelea nini?
Baada ya hapo mdogo wangu siku ya pili akasema sasa tukutane mkoani.
Mkaenda hospitali.
Tukaenda hospitali.
Hospitali kikatokea nini?
Hospitali wakapima wakasema huyu mtoto ana hernia, ila hernia yenyewe ni ndogo, haijawa kubwa. Wakapima vipimo vyote, hakipo kinachomsumbua.
Kwa mkarudi naye.
Akapewa.
Kiliendelea nini kwenye maisha yake baada hapo?
Bado tena tukaenda kukaa wiki, yani akienda shuleni Jumatatu anaenda kukaa Jumanne.
Jumatano tena tunapigiwa simu mtoto amedondoka.
Kwa toka mwezi wa 7 ndipo ilipoanza hali ya kudondoka dondoka. Alikuwa anakaa siku ngapi akinyanyuka? Anadondoka tena baada ya muda gani?
Hapo mpaka aende hospitalini wawekee madripu ndio anazinduka.
Ndio anazinduka. Mlifika lini kwenye hii madhabahu?
Nakumbuka nilifika wiki ile, Alhamisi ile akaombewa. Juzi tena niliondoka safari kidogo, nikaona tena mdogo wangu ananipigia simu. Akasema, dada, mtoto tena ile hali imerudia. Nikasema sasa mbona mimi nipo mbali? Tutafanyeje? Akasema mtume huwezi kumpigia simu. Nikasema sasa hizi leo ni siku ya ibada, hata nikimpigia simu hawezi kupokea. Ila sasa kwa sababu huyu binti anakaa hapa mjini, nikasema kwa sababu Zena yuko hapa.
Yaani huyu dadake Messi.
Dadake Messi anakaa hapa hapa, na huyu dadake nimewahi kuja naye hapa hapa napafahamu. Nikasema kwa sababu dadake yuko huko, basi mfanye utaratibu wa kunani, wa kuchukua usafiri mpeleke pale madhabahuni.
Kwa Alhamisi huyu dada akaja naye Messi kwenye hii madhabahu. Akiwa na hali gani?
Wale waliopiga simu anasema alizimia kuanzia saa 10 usiku. Na wale walitupa taarifa sijui saa 3 sijui saa 4
Asubuhi.
Asubuhi.
Na baada ya kuombewa,
Baada ya kuombewa namshukuru Mungu, nikapigiwa simu muda huo akasema mtoto ameshapokea uponyaji, yupo vizuri.
hebu tuambie hicho kitovu mpaka sasa kikoje?
Kwenye usako kilikata.
Ongeza.
Hosana. Nami pia. Kwa majina naitwa Violet Evaristo Sanga, natokea Songea, kwa sasa naishi Njombe, mtaa wa Nzenge. Nimeambatana na rafiki yangu. Tambulisho.
Ajitambulishe.
Hosana.
Tulia kamera hiyo wewe.
Hosana. Amina. Kwa majina naitwa Lilian Nzota, rafiki yake wa Violet.
Amina. Violet, kwa siku ya leo umesema unapenda kumshuhudia Mungu wa madhabahu ya HOMINA kwa matendo makuu aliyoyatenda kwako, kwamba ulikuwa na tatizo la kuharibika mimba.
Amin. Amin. Ndiyo. Amin.
Hebu tuambie hili tatizo la kuharibikiwa na mimba kwenye ndoa yako lilikuwa kuwaje?
Yaani niliposhikaga mimba yangu ya kwanza, mara kwanza nilikuwa naendelea vizuri, ilipofika miezi 5 ndio nikaanza kuumwa, mara naumwa mbavu, mara vitu vinatembea tembea. Ndio siku ya siku nilienda kupima kliniki kule, ndio nikaenda akasema mbona hamna kitu. Narudi nyumbani ndio hivyo, hamna kitu, yani nimeharibika.
Hebu tulia. Wewe ulijiona ni mjamzito, ikafika miezi mingapi?
Ndio. 5.
5.
Ndio.
Unaenda kliniki wanakuambia hamna kitu tumboni.
Ndio.
Na wakati unaenda kliniki uliona ni mjamzito.
Ndio.
Kikaendelea nini baada ya hapo?
Yaani nilivyoenda mwezi ule wa 6, yaani ndio hapo mimba na miezi 5 yani. Ndio nilivyoenda ndio akaniambia kwamba mbona sasa hivi mimba inaonekana kama hamna. Ndio nikaenda kumueleza mume wangu, tukaenda hadi hospitali. Kwenda kupima, sasa hii mimba mbona imeharibika? Hamna.
Kwa hiyo ikawa imeharibika, hamna mle tumboni.
Ndio.
Ikawa imetoka yani.
Ndio, yani imeharibika.
Ilivyotoka toka ukujua au
Yaani sikuelewa, maana hata sikuenda.
kwa mmeo ulipomwambia akapokeaje?
Yeye mara kwanza akasema hapa ni bahati mbaya, labda kuna kitu kilikula cha tofauti. Na nilivyo bado tukaendaenda, iliyofika mwaka jana mwezi wa 11 nikashika nyingine.
Ukashika mimba ya pili.
Ndio.
Ehe, ikawaje?
Na yenyewe nikaenda nayo hivyo hivyo, iliyofika miezi 6 na yenyewe ikaharibika tena hivyo hivyo kama mara ya kwanza.
Na yenyewe ikaharibika hivyo hivyo.
Ndio.
Ulienda nayo ukabeba ule ujauzito miezi 6.
Ndio.
Yaani uliishi kama mwanamke ambaye ni kweli ni mjamzito.
Ndio.
Ilipofika miezi 6 mkaenda hospitali.
Ndio.
Waliiona au hawakuiona?
Tumefika kule amesema hamna. Akasema mbona wewe una mimba?
Hebu tulia kwanza.
Yaani mnafika hospitalini unapimwa, wanasema wewe huna mimba.
Ndio.
Lakini wewe umeishi na hiyo mimba miezi 6.
Ndio.
Umebeba huo ujawepesi.
Ndio.
Lakini ghafla homa imeingia, kwenda hospitali wanasema mimba huna.
Ndio.
Wakati inatoka uliiona?
Hapana.
Mmeo akalipokeaje?
Mume wangu akasema basi tukaangalia upande wa pili.
Upande wa pili.
Ndio.
Wapi huko?
Kwa wataalamu.
Ongea usikike, wapi?
Kwa wataalamu.
Wataalamu.
Ndio.
Sema kwa waganga wa kienyeji, wataalamu wapi? Kwa waganga Mlipofika kwa waganga wa kienyeji,
Kienyeji. Yeye nilipoenda kule akasemaje kwamba upande wa mume wangu mimi ndio wenye matatizo.
Akasema upande Kwamba ndio kuna shida.
wa mume wangu mimi ndio wenye matatizo. Ndio.
Kwa mkashauriwa mfanye nini?
Yeye akatupa madawa, sasa sisi tuoge, sisi tuoge tulalie, sisi kwenye mto, sisi.
Ili mimba isitoke. Mlivyolalia kwenye mto?
Sasa nikaona hali hata yani ndio ile ile, yani sisemaje, yani kama ilikuwa inaongezeka hivi. Ndio baadaye mwezi wa 6 ndio akakutana na huyu rafiki yangu Lilian. Ndio akaa nishauri shauri, anasema wewe ukienda kule HOMINA unaweza kupona. Mimi nikamwambia wewe, mimi sasa siwezi kuamini kwa sababu nimezunguka makanisa mengi, nimepita kwa waganga huko, lakini ndio mambo ndio yale yale.
Kwa kabla ya kwenda kwa hao waganga na hizo changamoto za mimba mbili kuharibika, umekupita kwenye makanisa.
Ndio.
Na kwenye makanisa ukikuombea kilikuwa kinatokea nini?
Sijawahi hata yani hata kudondoka sijawahi. Alafu wanafika tu wanasimama wananiombea natoka. Yaani nilikuwa hata ile hali kusijui kujisikia upepo mbaya nilikuwa hata sisikii.
Ulikuwa usikii?
Ndio.
Okay, kwa hiyo hali ukaendelea nayo mpaka ulipokutana na rafiki yako.
Ndio.
Na huyo rafiki yako ndo aliyekushauri ufike kwenye hii madhabahu ya HOMINA.
Ndio.
Ulifika kwenye hii madhabahu mwezi gani?
Mwezi huu wa 8 nilifika Alhamisi ya wiki hii ambayo ndio inaisha leo.
Kwa hiyo kabla ya kufika kwenye hii madhabahu na uharibifu wa hizo mimba mbili, kwenye afya yako kiliendelea nini?
Ndio.
Uliishi maisha ya namna gani kiafya?
Yaani maisha niliishi ni kwa kweli mabaya, sema tu kweli.
Ulikuwa unaugua nini?
Yaani kuna muda nilikuwa naona hizi mbavu, mbavu zinauma, mgongo huku hapa kwenye hichi kiwiko cha hapa, miguu, kichwa kilikuwa kinauma mara kwa mara, yani haipiti yani mwezi, yani kwa mwezi sasa nikaumwa mara 5, nakuja yani madawa.
Kwa ajili ya hii changamoto ya mgongo, mbavu, homa mbalimbali.
Ndio.
Na zenyewe ukiwa unahangaika huko hakukuwa na matokeo.
Hamna.
Lakini baada ya kufika kwenye madhabahu ya HOMINA, hii hali sasa ya hizi mbavu, mgongo na homa mbalimbali ikoje?
Toka nilivyokuja hapo HOMINA, siku nikaombewa. Nimerudi nyumbani nimelala safi, ni maana mimi usiku nilikuwa silalagi, sijailala toka na miaka 7.
Yaani toka miaka 7 ulikuwa upati usingizi usiku.
Yaani mimi nilikuwa hata sijui usingizi. Hata akisema mimi nimelala, niko na mimi nasema tu nimelala, sasa nilikuwa sijui.
Kwa hiyo ulikuwa unatamani mwenzio akisema mwenzio nimelala nimekoroma, wewe unatamani.
Ndio.
Miaka 7.
Toka na miaka 7.
Toka una miaka 7.
Ndio.
Na kwa sasa unaongea kwenye hii madhabahu una umri wa miaka mingapi?
19.
19.
Ndio.
Kwa miaka 10 na ngapi watu wa Mungu? 12. Amehangaika na hizi changamoto, kutopata usingizi usiku, mgongo, mbavu, homa mbalimbali ambazo ametembea nao kusumbua afya yake, ambazo kwenye ndoa zilimsababisha kutoka kwa mimba zenye miezi 5 na 6, yani manake mimba 2. Lakini baada ya kuombewa kwenye hii madhabahu, hiyo afya yako kimetokea nini?
Yaani afya yangu, yani niseme tu kweli, kudanganya ni dhambi. Yaani niseme kweli, yani sijai toka nimetoka siku ya kanisani hapo, sijai yaani kulia miguu, sijai kulia kichwa, mgongo, na mimi nilikuwa sio kawaida. Yaani kikifika tu Jumatatu lazima niume. Lakini nipo salama.
Haleluya. Haleluya. Mwezi huu wa 9 ndo alikanyaga kwenye hii madhabahu wiki moja nyuma, akiwa na hizo changamoto, Kwenye maisha yake, afya toka miaka 7, akiwa na umri wa miaka 7. Na baada ya kuombewa huo usingizi unaulaleje? Inakuwaje?
Yaani saizi nikilala, yaani kisema nikilala, yaani sio kama kipindi kile nilikuwa nikilala, yaani mangamngam tu, yaani hata ulali kwanza, muda wote nilikuwa shinda macho. Yaani mimi ni usingizi nilikuwa nikisinzia labda saa 10, saa 10:30 nimeamka. Yaani kwa saizi, yaani saizi ikiwa tu saa 1 naanza kusinzia mwenyewe.
Kwa baada ya kuombewa mpaka sasa unasimama kwenye hii madhabahu unalala usingizi vizuri.
Tena hapa nilipo nasinzia.
Hapa penyewe ulipo madhabahuni unasinzia hivi.
Ndio.
Unafidia
Ndio
toka una umri wa miaka 7.
Ndio.
Violet Evaristo Sanga kutoka Songea kwa Njombe, anaishi Nzenge. Hizo ndizo changamoto ambazo alipitia, lakini baada ya kukanyaga madhabahu ya HOMINA, magonjwa, shida, dhiki vimemuondoka. Lakini Violet, hiyo miaka yenye umri wa miaka 7 ambayo alikuwa anateseka kutolala usingizi, inaonekana Violet alikuwa na rafiki jini, kwamba alikuwa anamtokea usiku huyo jini. Violet, hebu tuambie huyo jini, huyo rafiki kwanza alikuwa anaitwa nani huyo jini, na mlikuwa mnaishije ishije na huyo jini anapokutokea kwenye hayo maisha ya kutopata usingizi ukiwa na umri wa miaka 7 mpaka sasa 19?
Maana mimi sikujawahi kukaa na mama, nilikuwa nakaa na mama mkubwa. Siku ya kwanza, maana nilitoka tu kwa mama ndio nikaenda kukaa na mama mkubwa kipindi cha miaka 7. Nilipofika kule, siku ya kwanza nikalala vizuri. Siku ya pili nataka nilale, nikamwona mtu ananiita.
Ukamwona mtu anakuita.
Ndio. Mimi kugeuka namuona mwanamke msichana. Ni mrefu mrefu. Mrefu hivi. Akaniambia mambo.
Ukamjibuje wewe?
Mimi nikamjibu poa. Sasa mimi ndio nikajua labda ndio hiyo nyumba ndio labda huyo mtu ndio yaani wewe unaenda na lala humo humo.
Ukamwambia poa.
Ndio.
Akasema nini?
Yeye akafika pale akaniambia si neno gani hata sikuelewa vizuri. Mimi nikajibu tu sawa. Akaniambia naomba urafiki na wewe.
Akaomba urafiki na wewe.
Ndio, mimi nikamuuliza kwani ukaagi humu? Akasema mimi sikaagi humu, mimi nakaa mbali, yani mbali hata mimi hata ukienda huwezi kurudi.
Ai.
Mimi nikaa tu nacheka. Akasema sio masiara, mimi naomba urafiki na wewe. Nitakuwa kuja kutembea kila ikifika usiku. Tupige story, siku nyingine ukitaka zawadi niambie.
We.
Nikamjibu sawa. Sasa ikaendelea. Sasa mimi sasa hadi sasa nilifika darasa 7 sasa nikawa nimemzoea kabisa yani. Sababu najua sasa nakaa muda fulani anafika.
Kwa hiyo ikafika sehemu ulipokubali kuunga urafiki na yeye, akaendelea kuja.
Ndio.
Mkawa mnajadili nini akifika?
Yeye akifika ananiuliza tu unapenda shule? Ndio napenda shule. Ananiambia wewe kwani ukienda shule nakusaidia nini? Nikamwambia mimi inanisaidia kwa sababu mimi wangu ni mlemavu, inanisaidia mbele ni mkomboe pamoja na wadogo zangu.
Ukawa unamwambia huyo jini kwamba mimi napenda shule, afu yeye anakuuliza unapenda shule kwa ajili ya nini? Wewe ukanamwambia kwamba mimi nikisoma nahitaji kumsaidia mamangu kwa sababu mamangu ni mlemavu na ana wadogo zangu. Yeye akawa anasemaje huyo jini?
Akasemaje ukianza kusoma mimi hapa nitakupatia mwanaume mzuri ambaye atakusaidia, yaani hata mama yako hata hawahi kuja kulia ziki hata siku moja. Sasa ndio nikiwa nikimpinga, ndio nikiwa nampinga muda fulani anakuja hadi shuleni.
Kwani shuleni alikuwa anakufuata huyo jini?
Nilipofika la 7 alikuwa kujaga mchana, hadi mchana anafika shuleni. Sasa anavyoniambia vile usisome usifanye, mimi ninavyompinga ndio hapo hapo nadondoka.
Kwa unapoambiwa na huyo jini shuleni kwamba wewe usisome, wewe unaambia hapana mimi nitasoma. Wewe ndo kaanza kudondoka.
Ndio.
Kwa kila akija mkijibizana kukataa lile analolitaka, wewe ukawa unadondoka.
Ndio.
Hiyo hali ilikwenda miaka mingapi?
Maana toka nilivyoanza darasa la 7 mpaka naacha shule form 3.
Uliacha shule form 3.
Ndio.
Bado hiyo hali iliendelea kukusumbua.
Hivyo hata tu shule nikawa sidondoki.
Kwa ulivyoacha shule ikawa agano limetimia sasa na kudondoka ukaacha.
Ndio. Ndio.
Lakini yeye usiku akawa anakuja. Mnaendelea kujadili.
Ndio.
Ulikuwa hujawahi kumuuliza anaitwa nani?
Nimewahi.
Akasema anaitwa nani?
Aisee, jina lake Zinduna.
Kwa huyo rafiki jini jina lake akajitambulisha kwamba anaitwa Zinduna.
Ndio.
Mkaendelea kuishi toka miaka mingapi?
Ndio. Toka kuanzia miaka hiyo 7 mpaka mwaka huu ambaye nimezinduliwa mwezi huu.
Kutoka ukiwa na umri wa miaka 7 mpaka inakuwa miaka 19, rafiki Zinduna bado unaishi naye.
Ndio. Ndio.
Haya maisha sasa mpaka unafika kwenye hii madhabahu, ilikuwaje kuhusu Zinduna huyu?
Yaani huyo alikuwa anafanya hadi marafiki nilikuwa sina. Yaani mtu akiniambia vai naomba urafiki. Nilikuwa mimi na mbona tayari nishapata rafiki. Yaani hata ile hamu ya kukaa na marafiki nilikuwa sinaga. Yaani hata nyumbani ngine ndio, yaani mara mwisho nilitoroka.
Kule nyumbani.
Ndio.
Huyu rafiki ulimpata pateje?
Lilian. Lilian kuna siku tunakaa kama kwanza tulikuwa tunakaa mtaa Nzenge kabla ya kuhamia Kambarage. Wakati nakaa kule, hawa watu wanakaa kuchotaga maji pale ninapokaa mimi. Nilianza kufahamiana na mdogo wake Nishi. Maana mimi si nilikuwa namuamua pale, ndio Nishi akawa anakuja kunisaidia kufanyaga usafi. Kila wiki, kila mwezi anakuja ananisaidia.
Kwa sababu ulikuwa unapitia hiyo changamoto ya magonjwa.
Ndio.
Na huyo Zinduna ukawa unaongea naye usiku.
Ndio.
Ulikuwa umwambii shida na changamoto unazoendelea nazo.
Nilikuwa namwambia, ndio sasa alikuwa ananiambia huo ndio uzima unapona kama ulikuwa hujui.
Alikuwa anasema?
Ndio uzima unapona kama ulikuwa hujui.
Kwa hiyo Violet ndani ya hiyo miaka yote akiwa na umri wa miaka 7 mpaka 19 amehangaika na rafiki jini, rafiki jini ambaye alijitambulisha kuwa anaitwa Zinduna. Huyo Zinduna wakati unakuja kufunguliwa hapa ilikuwa kuwaje huyo jini?
Hiyo siku ambayo nilikuwa nataka nifike huku. Asubuhi kwanza wote tuliamka na hasira. Maana simu yangu mimi amesafiri nakaa na rafiki yangu na mdogo wake. Yaani wote tuliamka tuna hasira, yaani kwanza tulikasirikiana wote.
Wote wakati mmepanga kuja HOMINA kwenye ibada.
Wote. Ndio.
Ikawaje sasa hizo hasira?
Na kabla hiyo ya Jumapili, Jumamosi usiku wakati tunataka kulala, Lili akaniambiaje, nataka nikufundishe kusali, maana kusali nilikuwa sijui.
Ulikuwa hujui?
Ndio.
Ulikuwa hujaokoka?
Yaani sasa ndio kiroga wa kanisa yenyewe alikuwa yani ni uongo uongo anadanganya.
Kwa akaamka akasema nikufundishe, ikawaje?
Kusali. Aliponifundisha kusali, ile anasema tusema amina. Nika kule dirishani kwangu nikasikia mipaka inalia. Mipaka inalia, ndio lile akasema hivi, si unaona rafiki zako walikuwa wanakuja leo wameshinda, wameona moto humu ndani.
Kwa hiyo mkafika sasa kwenye hii madhabahu.
Ndio, na siku tufika hapa tulikuwa tumenuniana wote.
Na lini tena?
Ndio.
Lakini baada ya kukanyaga hii madhabahu, Violet amefunguliwa. Huyo jini ambaye alichukua urafiki akiwa na umri wa miaka 7 mpaka sasa miaka 19, baada ya kuombewa kwenye madhabahu ya HOMINA, huyo jini hajapata nafasi tena kwake. Haleluya, haleluya. Magonjwa, nyemelezi, mgongo, mbavu, shida mbalimbali, mpaka sasa nasimama kwenye hii madhabahu havipo. Haleluya, haleluya.